Kingine ni kuonyesha matokeo, sio tu kukamilisha majukumu, badala yake ni kuboresha mfumo wa kazi. Badala ya kusema labda ninaweza au nimezoea, inabidi uboreshe mfumo wa kazi kwa kujifunza na kufanya kwa misimamo. Kwa mfano, mimi ni dada ambaye professional yangu ni mapishi. Labda umemkuta bosi, labda wamezoea kula hivi, ladha ya chakula ni ile ile, unatakiwa uiboreshe, yani kuongeza thamani kwenye kile kitu ambacho unakifanya. Labda ni usafi, nimezoea kufanya tu usafi kawaida. Tumezoea kufanya usafi labda kudeki, labda nitadeki kwa tiles cleaner. Unaweza ukasema labda nikitumia kitu fulani maybe nyumba itakuwa inang'aa zaidi au inapendeza zaidi.
Sasa umeongea kama kwa ujumla, wewe binafsi hebu tuambie kwa upande wako, unajipangaje kwenye kutekeleza hayo majukumu mpaka uhakikishe bosi wako anaona ile thamani?
Cha kwanza madam, natakiwa mimi kufahamu kwanza thamani yangu ni ipi kwenye kazi ninayoifanya. Natakiwa pia kujiamini, kwa sababu kuna muda mwingine unaweza ukawa uko kazini unafanya kitu kwa kutokujiamini, labda unapika unakuwa unasema labda nikipika labda atakionaje, lakini ukiwa unapika ukiwa unajiamini, nadhani hicho kitu lazima kitakuwa kinakuongezea thamani.
Bado sijaridhika vizuri. Yaani wewe binafsi mapishi yako, yaani umefanyaje ukaweza kutoa thamani ambayo unaitoa kwenye mapishi, lakini pia na kwenye kazi nyingine, wewe kama wewe uliweka?
Nafikiri wewe umesema kujiamini, si ndio?
Ndio.
Kwa labda nafikiri madam anachouliza huko kujiamini kwako kumeanzia wapi, kumetoka wapi? Sababu huwezi kama ukimwambia mtu tu jiamini kwenye kazi zako, changamoto. Umeelewa?
Mimi binafsi napenda kufanya kazi kwa kujifunza.
Jibu ndio hilo.
Ndio.
Ili uweze, mtu yeyote anayejiamini kuna kitu anakijua, na ili akijue lazima alikijifunza, na hiyo ndio siri ya Grace.
Yaani
Grace alikuwaga dada wa traditional, sasa hivi amesema yuko ma traditional. Mnasikia? Mnasikia? Alikuwa nani? Traditional. Sasa hivi yuko wapi? Siri yake ni nini? Eh? Kujifunza, eh? Na wengine wote huko hakuna anayetaka mambo ya kujifunza.
Kuna vitu tumevimisi vya Grace hapa. Cha kwanza vingine utanisaidia. Mimi nimekichukua cha kwanza kikubwa. Amesema ukiwa unafanya kazi lazima uwe na mipango. Nyinyi wadada wengi mipango hamna. Hamna mipango. Yaani mnaamka, si ndio? Lakini hamna mipango. Sasa lazima kuwe kuna tofauti kati ya binadamu na wanyama. Si mnajua eh? Mshaelewa eh? Mnyama anaruhusiwa kutokuwa na mipango. In fact hata baadhi ya wanyama wana mipango. Akiamka asubuhi anatafuta majani yale. Sasa wewe unayefanya kazi asubuhi ukiamka una mpango gani na hiyo siku? Au unafikiri tu unaenda jikoni, toka naenda huku naenda huku? Mpango. Maanake lazima uwe na mipangilio kwamba leo kuanzia saa fulani nitafanya nini, saa hii nitafanya hivi siku nzima. Mipango, si ndio Grace?
Ndio.
Sasa wadada wengi hawana mipango. Usipokuwa na mipango huwezi kutoa thamani. Sisi tunaelewana eh? Haya, zingine kuna zile ulizitaja mwanzoni, mipango, ukataja
Kuwa na misimamo.
uwe na msimamo. Umeelewa? Sasa unajua watu wengi ukitaja misimamo wanawaza tu kwenye unyanyasaji na kuonewa. Umeelewa? Misimamo sio kwenye kuonewa, misimamo pia na ubora. Misimamo ya kutaka kutoa thamani, misimamo ya ubora. Umeelewa? Misimamo ya usafi. Au Grace, na wewe tuambie ulimaanisha nini ukisema misimamo?
Misimamo nikiwa na maana ya kwamba kuna ukiwa unafanya kazi, kwa mfano mimi binafsi nikiwa labda kesho najua nitaamka, napanga ratiba zangu kabisa, najua kesho nikiamka nitafanya labda nitaanza na usafi, nitafagia nje, nitadeki, nitaosha vyombo, nitapika. Inatakiwa usimamie zile ratiba, yani ziwe kwenye misimamo inayoeleweka.
Ndio hiyo nikasema misimamo ya ubora, misimamo ya kutoa thamani. Kwa hiyo wewe ndio unatakiwa usimamie, uhakikishe vina Fanyika, unatekeleza, si ndio? Ehe, ingine mipango, misimamo, nini ingine umetaja?
Kujiamini.
Kujiamini. Sasa kwa bahati mbaya huwezi kujiamini kama una nini? Una ujuzi, una uwezo. Na hivyo vyote ujuzi, uwezo vinatokana na kujifunza. Si ndio jamani? Ndio maana watu wengi wanashindwa kujiamini kwa sababu hawajui. Sasa ukitaka kujiamini, jua maisha yameendelea.
Hiyo ya mipango una maana gani? Sema kuwa na mipango.
Mipango nikiwa namaanisha mimi madam nimepanga ratiba yangu kwamba najua kesho au kwanza kila mtu lazima anatakiwa aishi kwa ratiba na mipango kwamba mimi nikiamka kesho nitadeki, nitafanya usafi. Yaani unasimamia ile mipango ambayo umeitengeneza ili uweze kwenda na ratiba zako vizuri.
Umeiweka.
Ndio.
Okay. Na hiyo kujiamini imekujaje?
Kujiamini ni mimi kwa mfano najiamini kwenye kila kitu ninachokifanya, especially kwenye kupika na usafi. Ukiwa unajiamini kwamba hichi kitu nitakifanya vizuri, lazima utatamani pia kuendelea kukiboresha.
Okay. Kwa hiyo kujiamini kwako kulikuja baada ya kujua ndio eneo unaloliweza au baada ya kujifunza kujiboresha?
Ndio. Kwa mimi nilivyojifunza, watu wengi tunajikuta tunafeli kwenye baadhi ya mambo kwa kukosa ile kujiamini. Mtu anakuwa na ile hofu kwamba nikifanya hivi itakuwaje, lakini ukiwa una ule uthubutu unaweza. Ndio.
Okay.
Uthubutu. Uthubutu, mtu akisema uthubutu ni kwamba ni hivi, usifikiri wewe siku yako ya kwanza utakayopika au katika kutafuta thamani utaweza kufanya 100%. Umeelewa? Lakini jitihada zako na kutokata tamaa ndo kutakuongezea nini? Hiyo kuendelea kujiamini. Si umeelewa? Kwa hiyo mara nyingi mwanzoni lazima ukosee, si ndio? Sisi ni binadamu, si ndio? Nyinyi mnalea sana watoto, si ndio? Wengine mnawakuta hata kuongea waongee, si ndio? Si walijifunza, wanajifunza wanaongea. Wengine hawajui kutembea, wanaanza, wanaanguka, wanainuka, mpaka wanafanya nini? Wanajua, si ndio? Kwa hiyo maisha yanatufundisha nini? Kila unachotaka kukifanya ukiwa na uthubutu, usipokata tamaa, utafika kwenye malengo. Si mnaelewa ninachokisema? Sasa uthubutu ni ile hali ya kutaka kufanya kitu hata kama unaona kigumu au unaona labda watu wanashindwa kufanya, lakini wewe unaweza. Na nimependa yeye ametoa mfano wa uthubutu kwa sababu kweli Grace ameonyesha uthubutu kwa sababu ni wadada wawili tu mpaka leo. Sorry, ni wadada. Ruth alianza smart lakini traditional. Ni wadada watatu tu mpaka leo wameweza kutoka traditional kwenda professional kituoni hapa. Na tuna wadada wengi sana wanapita hapa. Watatu tu. Grace akiwa mmoja hapo. Sasa nafikiri yeye mwenyewe asingekuwa na uthubutu, sidhani kama angefika hapa. Na hata haya maneno anayoongea sio maneno ambayo traditional dada anaweza kuyaongea. Lakini yeye alikuwa traditional huko nyuma. Kwa hiyo nyinyi mnatakiwa mjifunze. Sasa mnavyokuja workshop huku, mnavyobadilishana namba, mnavyoenda TikTok, Insta, YouTube, si ndio? Mnatakiwa mbadilishane namba na watu kama hawa. Sio mnabadilishana namba na hawa dada wengine nani vipepe sijui wa uchwara uchwara sijui ni nini. Sijui mmeelewa? Badilishane namba na watu ambao wanaweza kuwapa tija, faida. Sijui mmeelewa? Watu ambao wako mbele. Sijui unaelewa? Hivyo unaweza ukasema babani ukamwomba lift mtu anatembea kwa miguu. Na uuliza, unaweza kumwomba lift mtu anatembea kwa miguu? Utamwomba lift mtu mwenye nini? Mwenye gari au pikipiki au bajaji, si ndio? Sasa mnachukuaje urafiki na mtu ambaye unamwona ameoza tayari? Hata baskeli inaweza kupa lift kama na kiti. Hivi si binadamu tuna shida gani? Yaani wewe unataka rafiki yako wakati yeye mwenyewe kaoza, hana kitu. Atakusaidia nini wewe? Lakini nyinyi wenyewe mnajibu, huwezi kuomba lift kwa mtu anatembea kwa miguu. Lakini mkija hapa mnashauriana wenyewe na watu, mwenzako hana hata shilingi mfukoni. Na yeye kaja kuomba kazi hana chochote. Umeelewa? Bora hata uje ujipendekeze kwa madam, anaweza kukusaidia. Akakupa lift, si ndio? Ofisini wanaweza kuwapa lift. Mimi msije, sitoi lift. Nilikuwa na maana hiyo.
Umeelewa jamani? Haya, kwa hiyo Grace, asante na hongera kwa kuendelea kuwa mfano. Mimi nafikiri naomba niseme katika ile mipango yangu ya kumleta super dada, nafikiri mpaka sasa hivi dada ninayemuona ni Grace tu. Jamani, tuna mipango ya kuwa na super dada. Rusi anamkimbiza. Yaani super dada mabosi ni dada ambaye atakuwa ni professional wa kazi zote tatu: malezi, mapishi na usafi. Kwa hiyo jamani, sijui tutawapataje, lakini haya, nafikiri Grace ndo anasogelea, kwa sababu Grace amesema yeye ni wa mapishi, lakini actually kwenye watoto anafanya kwa standard ya juu sana. Actually in fact kuliko hata some professionals tunaowajua, na kwenye usafi vile vile. Kwa hiyo amehitaji kupika kwa sababu pia ni kitu anachokipenda, lakini level zake za usafi na watoto ni za hali ya juu. Na sehemu yake ya mwisho alienda akabaki na mtoto sio wiki mbili, ile madam ali change mind. Haya, tuendelee.
Nikasema huyu ndo muangalie. Hapa hivi kwenye hapa pia kwa Grace nilikuwa nataka nichangie hapo kwenye anaposema kujiamini.
Akasema una
Kujiamini ni kitu kizuri, lakini kwa mtu kujiamini bila kuwa na thamani inaweza ikawa ni changamoto. Yaani ni lazima mtu ili ujiamini ujue kabisa kuna thamani ambayo unaitoa. Japokuwa nitasema kwanza mazuri ya kujiamini, mtu kujiamini kwenye eneo lake la kazi, ya sasa kwa wadada wa kazi za ndani. Ukijiamini itakutengenezea wewe mazingira ya kuweza kushauri vitu kwa mwajiri wako, sio tu kufanya. Yaani usianze kusema mimi najiamini, najua kupika ndio maana nimepika hivi, kitu ambacho mwajiri wako hatokipenda. Ama inawezekana wewe uko kujiamini kwako unaona hicho chakula ni kizuri, ila kwake akaona sio kizuri ama akihitaji hataki kupikiwa hivyo. Kwa hiyo kujiamini kwanza kuwe ni kwa wewe kuweza kucommunicate, kuwasiliana na mwajiri wako, kuweza kuwasilisha wazo ulilonalo kwa mwajiri wako. Lakini pia pale unapoulizwa kitu una uwezo wa kujielezea, kwa sababu kuna mtu mwingine hata akiulizwa unashindwa kujielezea, unanyamaza, unaogopa. Hiyo inakuondolea sifa kwa mtu kama ni professional au ni smart. Sisi tunaanza kukuona kama vile kule kushindwa kujielezea kwako ni kukosa kujiamini, lakini pia kuna kusababisha wewe usiwe kweli professional au usiwe smart, lakini pia usiwe traditional, anahitaji kukua. Ila sasa kuna changamoto za dada anayesisitiza kujiamini alafu asiwe na thamani ndani yake. Sababu tumeshakuwa na hiyo scenario. Nadhani madam utakuwa unamkumbuka yule dada alirudishwa na mwajiri wake yule wa Dodoma. Akawa anasema kituoni tumeambiwa tuwe na confidence, tujiamini, smart dada lazima ajiamini. Lakini sasa anajiamini, kwa kujiamini kwake ni kwa kumwambia mwajiri wake kila siku kwamba mimi niliambiwa niwe na confidence, mimi nina degree, sijui mimi nina nini, lakini majukumu yake hafanyi, mwajiri haoni thamani. Kwa hiyo huko kujiamini kwako kuonekane kwenye matokeo ya unachokifanya sana sana.
Sio kujiamini kwa sababu una degree.
Wala sio kujiamini.
Maana hiyo ndio shida yao. Hizi bahasha ndo zinazowaponza. Wanafikiri degree ndo ujiamini kwa sababu una degree. Degree haifanyi kazi. Yaani ni makaratasi tu. Kofia zile hazifanyi kazi. Haya, endelea.
Ndio mchango wangu. Kwa hiyo kujiamini kuja kwa kulingana na thamani. Yaani inaendana sana na hii mada ya leo. Usijiamini tu eti mimi najiamini, lakini hakikisha una thamani ambayo unaitoa ndio useme unajiamini. Madam alikuwa anahitaji kuzungumza.
Mmeniletea nyingine hapo kwenye hao wenye degree, kwa kweli wanatusumbua sana, lakini nafikiri ni kwa sababu ya mifumo ambayo imewalea kwamba wameaminishwa ukishakuwa na kile cheti ndio umekuwa una thamani. Kitu ambacho sio kweli. Kitu ambacho yeyote mwenye degree na asiyekuwa na degree, cha kwanza kabisa unatakiwa tu ujue wewe ni mtoto wa Mungu. Mimi ni mwana wa Mungu. Yesu ndio alivyotufundisha. Yeye akusema mimi ni mtoto wa seremala, fundi seremala, sijui tumetoka kwetu Nazareti huko maskini. Yeye alisema mimi ni nani?
Mwana wa Mungu.
Nani? Mwana wa Mungu.
Mwana wa Mungu.
Kwa hiyo ukishaweza kuweka identity yako au utambulisho wako kwa Mungu, maana yake ni kwamba hakuna kitu ambacho kitakufanya ujione duni au uanze kutembelea kitu ambacho, yani unapoiangalia degree yako, cheti chako, alafu unadharau baadhi ya vitu, unajiwekea mwenyewe ukuta au vikwazo, au unajibakisha huko chini, Wakati ile kazi ambayo unaidharau ndio hiyo Mungu anataka aitumie ili uweze kuvuka. Kwa hiyo kwa wale ambao wana degree kwa kweli wanatusumbua kidogo, kwa sababu wanatembelea vyeti badala ya kutoa thamani inayotakiwa. Na wanatakiwa watoe thamani kwa vipi? Kwa kuhudumia watu. Sasa mtu haijalishi, mtu ni mtu. Yaani Mungu ataendelea kukufungulia wafalme. Wanasema mtu mwenye bidii, umeelewa, anawahudumia wafalme, si ndio? Umemwona mtu mwenye bidii huyo atasimama mbele ya wafalme.
Ya mfalme.
Sasa ili usimame mbele ya wafalme, Mungu anakupima kwanza kwa watu wa kawaida. Ndio hawa ambao unakuja kwenye majumba yao unawahudumia. Ukiwahudumia kwa uaminifu utavuka. Lakini ukiendelea kubaki mimi na degree na degree, ndugu yangu, itakula kwako, na ndio bomu tulilonalo kwenye taifa letu. Wamekazania kulalamikia serikali, lakini hakuna mahali hata moja kwenye Biblia tumeambiwa mkishaenda duniani nendeni mkategemee serikali iwape ajira. Ila tumeambiwa ukitaka kuwa mkubwa hudumia watu. Na hiyo ndio kazi tunayoifanya hapa. Sisi tunawahudumia nyie, nyie mnawahudumia mabosi, mabosi wana, yani tunategemeana, si ndio jamani? Haya, Grace, nitaka umalize na hawa wadada traditional walioko hapa, uwape tu mbinu zile ambazo umezitumia kutoka traditional mpaka professional. Na bosi ameyasema hapa, wewe ndio utakuwa super dada ambaye mshahara wake utakuwa shilingi ngapi? 1,000,000.
Bado na kwa sababu mi bado naiona ni ndogo, ndio maana nasema bado naendelea kufikiria. Kwa sababu ni professional wa malezi, mapishi na usafi.
1,000,000 ni hela ndogo sana. Yaani hapo sisi ndio nilisema tunaanza. Hii mishahara tulionayo sasa hivi ni mwanzo. Mkitoa thamani, watu wanazo hela sasa hivi wanaziweka kwenye mambo mengine na naweka mabilioni ya hela. Lakini mtakapoonyesha kutoa thamani kwenye maisha yao ya kila siku, hizo hela mtalipwa. Kwa sababu kuna watu mpaka leo labda hata mishahara tulionao hawaamini kama kuna watu wanalipa, lakini si mnalipwa. Kuna watu hapa mnalipwa 500,000, kuna watu wanalipwa 300,000, kuna watu wanalipwa 150,000, si ndio? Lakini kwenye ulimwengu mwingine huko hiyo mishahara wanaona kama ni kitu hakiwezekani, lakini kinawezekana. Sasa tunapozungumzia leo somo letu la thamani, ni somo muhimu sana ambalo ukilielewa wewe utavuta pesa yoyote unayoitaka. Sijui tunaelewana? Pesa yoyote unayoitaka. Shida ni kwamba hatutoi thamani, ndio maana tunabaki kwenye hizi hela ndogo ndogo na hatuwezi kuwashawishi watu wenye hela watulipe kwa sababu hawaoni thamani. Lakini ukimpa thamani atakulipa kiwango unachostahili au unachokitaka. Kwa hiyo Grace, ambayo utatufungulia super dada ya mshahara wa 1,000,000 ambao na wenyewe bado ndio tunaenda. Bosi amesema hiyo ni ndogo, labda itakuwa 1.5. Hebu tuwaambie wadada wenzako ambao mko kwenye hiyo level. Maana mimi naonaga kama mnaonaga sijui na waektia, nawaambia nilikuwa dada wa kazi. Sasa hivi ni CEO na nataka nilee ma CEO, si ndio? Mimi nataka kulea ma CEO, mimi nataka kulea watu kama kina Grace. Sitaki kulea wajinga wajinga ambao watakuja hapa washauriane na watu wajinga wenzao wa vipofu wenzao wakokotane waende wakadumbukizane shimoni kama akina Mariam. Sitaki huo ujinga kabisa. Sina huo muda wa kupoteza. Ningekuwa na uwezo wa kumulika tu nikajua wewe ni mpumbavu, utakuja hapa uchukue namba ya mwenzako muende mkashauriane kukimbia kazi, marufuku hapo getini usingekanyaga. Lakini kwa sababu siwezi kuona, nitawapima kwa matendo yenu. Ndio maana mkifanyaga upumbavu tu kwenye kipindi mnajua kazi yangu nayoifanya. Sicheki na kima, au sio? Tavuna mabua, si ndio eh? Sina muda wa kupoteza. Mungu ametupa hii huduma nzuri, tuishike, tuitumikie vizuri. Lakini baadhi yenu mnataka kuja kuinyeanyea. Yaani hayo mavi mtajipaka wenyewe, mimi simo. Mnaofuatilia kwenye vipindi mnajua kazi inayoendelea, si ndio eh? Usifikiri utakuja hapa na ujinga ujinga wako afu ukajiona wewe mjanja ukaenda. Wewe ndio utaharibu brand yako, sio ya kwetu. Kwa hiyo mimi na Wadada Center maono yetu ni kuwaongoza na kuwalea wadada kama akina Grace na hao wenzake wawili tuliowataja ambao wameweza kutoka traditional dada, sasa hivi wako kwenye professional na wanatupa imani tutavuka kwenye hiyo ngazi ya professional, tunaenda kuintroduce mshahara mwingine mkubwa zaidi. Why? Kwa sababu ni watu ambao wameelewa kutoa thamani, wako tayari kutoa thamani. Sasa Grace, waambie wadada wenzako wale ambao wako tayari kusikia, kufata ushauri, kujiboresha kama watafanyia kazi. Wewe umewezaje kutoka traditional na ukafika professional?
Kutokuishi kwa mazoea, nikiwa namaanisha kwamba kwanza unatakiwa unajifunza kuboresha mfumo wa kazi.